Sijui Kiswahili kabisa, lakini najua kidogo kidogo, nakaa hapa Isiolo. So nimesikia sijapata kila kitu, lakini hata nilipita tu, nilienda nyumbani nisikie, wacha nikuje kidogo. So tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kama mimi siamini miungu tatu, unajua watu wa Kristo tunaamini Mungu moja, Mungu ni moja. Umenipata? Mungu ni moja tu, si tatu. Okay? Hii ni kwanza ni muhimu sana. Mungu hata Deuteronomy, the Torah inasema Mungu ni moja. So sisi tunaamini hiyo kabisa. Lakini swali kubwa, kama nimesema sina muda mingi, mama anasema kuja kunisaidia na watoto, niko na watoto sita. So nasema shida ni Nabii Isa ni nani? Tukiongea ukweli, hii ni shida kwa sababu najua Qurani inasema Nabii Isa ni mtume, tunakubali yeye ni mtume. Lakini mimi siwezi kusema yeye ni mtume pekee kwa sababu nikisema hiyo nitabishana na Nabii Isa. Umenipata? Kwa sababu Sura 4 inasema O believers. Nini? Kama wewe ni wa Islam ukweli ni lazima kuamini si kitabu, vitabu. Ni kweli. For my brothers who know the Quran, they know the Quran inasema ni lazima kuamini. Sura 4 nafikiri aya 136 ama hiyo. Believe in the books, the messenger, the day of judgment, the angels. Ni kweli. Si kitabu, ni vitabu. Na vitabu ni gani? Torah, Zabur, Injil na Quran. Okay? Mimi nimesema mimi ni Mkristo. So, wakati inasema all believers, haiongee na mimi, inaongea na watu wa Islam. Ni kweli, yeye anajua. So, najua sisi tunaamini tofauti. Hatuwezi kusema kila kitu ni the same. Okay? Tunaamini mambo mingi the same ni nzuri. Ni nzuri kwanza hiyo mambo tunakubali. Umenipata? Ni nzuri kwanza tunakubali tunafaa kuwasaidia orphans na the poor, right? Tunakubali tunafaa kufanya justice, haki. Hata Sura 4 inasema hiyo, fanya justice, okay? Si nzuri kuiba, si nzuri kukunywa pombe, tunakubali hiyo yote ni sawa. Lakini hii mambo kuhusu Nabii Isa ni muhimu sana kwa sababu mimi nikisema Nabii Isa ni nabii pekee, ni mtume pekee, ni ngumu kwa sababu unajua sahaba. Nani anajua sahaba? Sahaba ya Mtume Muhammad ni nani? Ni Abu Bakar, ni Uthman, ni kama hiyo. So wao wanasema niliona Muhammad alifanya wakati aliona maskini, poor. Wakati aliona Mtume Muhammad alimsaidia, waliandika. Okay? Mtume Muhammad alikuwa na bibi wangapi? Karibu 11 ama 12. Okay? Hadithi inasema hiyo. Tunajua hii aje? Sahaba waliandika. Ni kweli. Tunakubali. So wakati mimi nasema Nabii Isa, nahitaji kusikiliza nabii na sahaba ya Nabii Isa alisemaje?
Kidogo tu unaposema Nabii Isa, when you say Jesus is not a prophet only, na yani ako zaidi ya mtume kulingana na
Nimesema sina muda. No, sijasema hiyo. Najaribu kuelezea. Nasema ni mtume, lakini najua hii swali ni kubwa. Yeye ni mwana ya Mungu pia? Yeye alikufa msalabani? So najua hii ni swali kubwa, lakini mimi nasema kama mimi naamini alikufa msalabani. Najua Qurani inasema he did not die, Allah took him to himself, he made it to appear like him. Ni kweli. So najua tunaamini tofauti, lakini kwa mimi naona Nabii Isa alisema atakufa, na sahaba yake John na wote walisema tuliona yeye alikufa msalabani. So for me ni ngumu na siwezi kubishana na
Can you prove it in the Bible?
Absolutely.
Hebu prove pale.
I would love to prove that he died. Ni kweli.
Prove.
Okay. Wapi? Kitabu hapa ama hapo?
Hata pale pale.
Naweza nikasoma ukisema.
Leta. So, Yesu alikufa, John 3 ni mahali moja. Nawezi kuanza John 3.
Ehe.
Nafikiri watu wengi wanajua John 3. Weka John 3:16.
Haya, Yohana 3:16.
Tutaanza. Hii ni rahisi, najua watu wengi wanajua hii verse, okay?
Kwa maana jinsi hii Mungu
Usitumie hiyo kitabu imeharibika, tumia ukweli, okay? Fanya fair.
It is the Holy Bible.
Ni sawa.
Yeah. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Naam.
God so loved the world, he gave his only son, okay? He gave his only son. Hata wakati Matthew chapter, let's see here. Matthew chapter 26. Enda huko, Matthew 26.
Uh-huh.
Eh?
Naona unafanya mazoezi uwanja wa vita. Yaani you didn't have evidence that Jesus died on the cross. Kwanza kulingana na 3:16, John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him should not perish but have everlasting life. I have a question. Hili andiko, there is hakuna jina Yesu, there is no name like Jesus there. You just put the name Jesus by yourself. And according to the Bible, haufai kuongeza wala kupunguza.
Sawa.
I need evidence. Nahitaji, subiri, nahitaji ushahidi. Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Jesus is the only begotten son. I need that evidence. If you prove it to me that Jesus is the only begotten son, I will become a Christian here right now.
Okay, so do you want me nafaa kuprove alikufa msalabani ama yeye ni mwana ya Mungu?
Wewe katika proof yako alikufa msalabani, ndio umeleta andiko 3:16 to prove that Jesus died on the cross. And that verse does not prove that Jesus died on the cross. Because in that verse, there is no name like Jesus. You just put the name Jesus. So if that verse can prove Jesus died on the cross, I need evidence that Jesus is the only begotten Son. If you prove, then I will agree Jesus died on the cross, and today I'll be baptized.
Hutaingia Kristiani najua hii, lakini nitaleta, lakini wakati naleta utasema imeharibika, lakini nitaleta, ni sawa. So Matthew 27.
Matthew 27,
Matthew ni nani? Matthew ni sahaba.
Mathayo. Uh-huh.
Alitembelea na Nabii Isa, alisikia, aliona. So mimi hii trust record yake ni trustworthy. Sema 27, we can just do verse 50.
Verse number 50.
Ehe.
Kwa tafsiri ya Kiswahili hii hapa inasema, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Hii verse, wakati hii verse aliteswa, walimweka kwa msalabani, alikufa and he breathed his last breath. Mimi sitawadanganya, mimi sijali kuhusu mambo. Yesu inasema mambo mara mingi katika Injili. So ni rahisi sana to prove. Swali ni tunaweza kuamini Injili? Hii ni swali. Hii Injili imeharibika? Hii ni swali. Kama ndugu yangu alisema Yesu ni mwana ya Mungu, nionyeshe. Naweza kukuonyesha katika John 8, katika John 10. Yesu alimwambia the Jews, my Father ambaye you say he is your God. Mara mingi ni rahisi, lakini swali ni tunaweza kuamini hii kitabu? Hii ni swali, yeye anajua. Hii ni rahisi to prove, but can we trust this book? Tunaweza kusema hii ni Injili ukweli? Umenipata? Because nimesema, amesema leta verse wakati Yesu alikufa. Nimeleta verse. Kila mtu mmesikia. Na John 8, if we say kama yeye ni mwana ya Mungu, verses ni mingi sana. Nawezi kusoma, ukitaka mimi kusoma nitasoma.
Lakini najua argument. Utasema hatuwezi kuamini.
I don't argue. Mimi sikuuliza kama Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe ulitoa 3:16 Yohana ambayo inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, the only begotten son.
Na pia usijali.
Nikauliza, hii andiko haikusema that son was Jesus. Wewe ndio ulisema that son is Jesus. So I needed proof that Jesus is the only begotten son. If you prove that, I'll become a Christian.
Okay.
Alafu according to John, Matthew 27 verse 50 which you read, inasema Yesu akatoa roho yake. Sawa? According to that verse, wewe umetupeleka mwisho, hukutuonesha ili atoe roho yake what happened. Unaona, tukianza what happened, this case ikienda kama kule kwa Bensouda, you know, heck, they will not, hawawezi kubali kesi kama hii, kwa sababu according to John 27, that Matthew 27, soma hiyo Matthew alisoma 27 verse 27. Hebu sikiliza vizuri, 27. Wewe umetupeleka pale mwisho, haukuanza hapa mwanzo. 27 27.
Inasema ndipo askari waliwali
Ndipo askari waliwali
wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio,
wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria, wakachukua Yesu ndani ya Pretoria,
wakakusanyika kikosi kizima,
wakakusanyika kikosi kizima.
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Unasikia, according to the Bible, Yesu alivuliwa nguo akavikwa vazi jekundu. Yani Yesu alivalishwa nguo ya red, alitolewa ile nguo yake ya kawaida, nadhani unaelewa, akavalishwa nyekundu. That is according, unamuita sahaba Mathayo, umemuita sahaba wa Yesu. Hebu sikiliza sahaba mwingine wa Yesu anasema nini kuhusiana na that verse. Marko 20, Marko 16, 15 16.
Kitabu ni cha Marko 15:16.
Ndio.
Nishatu.
Just one.
Inasema nao askari
Marko.
Ngoja kwanza. Wapi?
Mark
Mark 15, chapter 15, verse 16.
15. Haya, nao askari
Now askari, the same same verse.
wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio,
Wakachukua Yesu ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya uliwali,
yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima,
wakakusanya pamoja kikosi kizima,
wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
wakamvika vazi ya rangi ya zabarau. Zabarau is purple. Unaona, according to Matthew, Yesu, hebu mpande juu ya jua kidogo. According to Matthew, Yesu alipovuliwa nguo yake alivikwa nyekundu. According to Marko, unajua kidogo anasumbuliwa na mama watoto, amesema ako na watoto sita, anataka kwenda kusaidia mama.
Hata yeye mtoto mmoja ako hapa, nimemwambia mpeleke nyumbani.
Na maana yeye ni mzee wa nyumba, ni mzuri sana hiyo. Hiyo ni mzuri. Kwa hivyo according to Marko, Yesu alivikwa vazi ya purple. According to Matthew, na wote ni sahaba wa Yesu, alivikwa ya red. Tuamini nani?
So, hii mambo usijali kuhusu hata neno ya Greek, usijali kuhusu ni red ama ni purple. Nasema hii, ukisoma sura 19 na 20 wakati inaongea kuhusu mambo ya Musa, inasema Allah told Musa to do this. But Surah 20 says, inasema tofauti. Surah 27 says, did he come? Alileta lini? Aliongea na family aje? Inasema tofauti. So wakati mimi nasema Yesu alivaa purple ama vaa red, sijui hata hii neno ya Greek. Hata mimi sijali. Tunaongea kuhusu Yesu alikufa msalabani, si kuhusu mambo ya alivaa jacket gani. Usijali kuhusu mambo ya jacket. Yesu alikufa msalabani. Inasema hii, hata mimi sijasoma hii Greek word. Najua hii Yesu alikufa, na wakati alikufa walitoa nguo yake. Mmenipata? Mmenipata? Okay?
Na hii alikufa kwa nini? Kwa sababu kila mtu sisi ni wenye wa dhambi. Okay? Umeni Kiswahili yangu si vizuri sana, nisaidie, okay? Kila mzee we ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Swali ni tunaweza kulipa aje? Kwa sisi watu wa Islam na watu wa Kristo tunakubali hii. Mwenyezi Mungu ni mtakatifu. Hujampata. Tell him, oh, what's that? JP, go home with Mwendwa. Mwenda. Sawa. So, nasema tukisema Yesu alikufa kwa sababu sisi ni sinners. Nimesema yeye ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Oh yeah, nakumbuka. Tunakubali kila mtu hapa. Mungu ni mtakatifu. Ni kweli. Mungu ni mtakatifu. Tunakubali. Mimi najua siwezi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa matendo yangu, haitoshi. Lakini najua wakati Nabii Isa, nani anajua Yahya? Yahya.
Sote tunamjua.
Yahya. He is kwa Injil anaitwa John the Baptist. Wakati yeye aliona Nabii Isa, angalia the Lamb of God who takes away the sin of the world. So mimi niko na verses mingi inaongea kuhusu mambo ya Nabii Isa ni mwana ya Mungu. Nabii Isa alikufa msalabani. Shida ni, nitakupatia. Shida ni tunaweza kuamini hii Injil ama hapana. Mimi nasema hii, wewe watu wa Islam unaweza kuamini. Hata kama we ni Islam ukweli ni lazima kusoma na kuamini. Sura 4 inasema, Sura Al-Maida anasema hiyo, Sura 3 inasema, Sura 29 says, oh, believe, Surah 29 says, say to the Christians, we believe in the revelation that Allah has given to us and the revelation Allah has given to you. Your God and our God is one, actually, inasema. So nasema hii, huwezi kubishana na Injil. Lakini nimeona nikisema ukweli, watu wengi hawajasoma Injil. Tukisema ukweli, wakati naongea na watu Islam, umesoma Injil? Hapana, ni Quran tu. I said, wewe hujua Quran ukisema hiyo. Huwezi kusema usijali kuhusu mambo ya Injil. Kitabu chako inasema Allah sent it. Do not dispute with the believers. It actually says, O believers, judge according to what Allah hath revealed in the books. So hii ni muhimu sana tukiongea kuhusu Nabii Isa kusema Injil ni trustworthy. Nitampatia ndugu yangu.
A point of correction, brother.
Sema.
Umesema kwamba Yesu alikuja akakufa kwa sababu ya madhambi yenu. Because of your sins, Jesus died. I have another question here. Are you baptized?
Ndio.
Why?
Do you want the real answer?
Why? Why are you baptized?
I'm baptized kwa sababu Injil inasema tukiamini Nabii Isa tunafaa to be baptized. If we believe in the Son of God, we should be baptized. This is why. Si kwa sababu
Alafu ukibatizwa inakuwa nini? What happened if you are baptized?
ni ngombe. Baptism wanaingia tu kama hii. Huwezi kupata hii in America. Because Injili inasema. So mimi nasema what happened, nini kilitokea wakati nilienda chini ya maji na wakati niliondoka.
Let's prove from the Bible. When you are baptized, what happened? Marko 1:4.
Ama Romans 6 zote mbili.
Marko, Romans is about Paul.
Okay,
Paul was not there.
Aye, usiseme hiyo.
Wewe soma kwanza hiyo, tutakuja huko.
Haya, kitabu cha Marko 1:4
Imewadhihirisha.
1:4, why are they baptized? Kwa nini wanabatizwa hawa?
inasema Yohana alitokea akibatiza nyikani.
Ndio. Yohana alitokea akibatiza.
Useme wapi tena?
Mark chapter
Yeah.
Mark 1 chapter 4
1 verse 4.
Oh, sema.
verse 4.
Ndio.
Yohana alitokea akibatiza nyikani
Unajua anasema hizi injili hazitegemewi, anasema zingine zimeharibiwa. Anajua ni mzungu, anajua ameharibu haribu Biblia. Teremka chini.
na kuhubiri ubatizo wa toba
Huyu Yohana alihubiri ubatizo wa toba.
liletalo ondoleo la dhambi.
Aha. Kumbe ukibatizwa unaondolewa nini?
Dhambi.
Dhambi.
Na Yesu alikuja akakufia nini?
Kuchukua dhambi.
Alikuja kuchukua dhambi gani? Na unabatizwa uondolewe dhambi gani? That is the question.
Okay. So wakati Yaya alikuja, angalia nini? Alisema nini? Angalia the Lamb of God, he takes away the sins of the world. Unajua wakati una tangulia, you prepare. Wakati una prepare the way. Sema nani? The president, rais ya Kenya, anakuja, ungeona wange prepare the road, right? Ni kweli? Uta prepare. Songa, you huwezi kukaa hapa, rais anakuja. Hii ni kazi ya John the Baptist. So inasema John came baptizing with a baptism of repentance unto forgiveness of sins. Nabii Isa came to give the Holy Spirit and pay for those sins. So ukisema kama hii, John the Baptist inaongea kuhusu he time to come, umenipata. John alikuwa prophet. Angalia, wacha nisome kidogo, utakuja. Matthew chapter 28. Go make disciples of all nations, Nabii Isa alisema, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always. So, what I'm saying is, baptism ni ishara. Umenapata? Ni ishara kuhusu mambo kutoka ndani. Siwezi kuosha, hata ukiosha kila siku haitoshi. Mwenyezi Mungu ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Mungu anaona mawazo yote. Kila mtu, kila wakati msichana mrembo sana anaenda huko, unaangalia, hii ni dhambi. Ni dhambi. So Mungu anaona. Hata mimi, Mungu anaona moyo. Mimi nasema siwezi kuosha vizuri kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye ni mtakatifu. Yesu ni dhabihu. Dhabihu. Alilipa. Naamini kwa sababu Yesu alisema, naamini Injil. Hii ni muhimu sana, ni Injil naamini. So siwezi kubishana na Injil. Hii ni muhimu sana because kila kitu nasema naweza kuprove kutoka Injil. Lakini shida ni tunaamini books tofauti. Nikileta Injil mngesema imeharibika. Imeharibika, imeharibika. Lakini iliharibika lini? Kama imeharibika, leta Injil kweli. Nataka kuona iko wapi? Lakini katika Injil inasema kila mtu ni mwenye dhambi na Nabii Isa ni mwana ya Mungu alikufa msalabani. Najua Quran haisemi hiyo, lakini nasema for me, nikisema ukweli as a Christian, ni ngumu kuamini kitabu kingine baadaye ya miaka 600. Ni ngumu. Hata mimi nasoma Quran, nataka kujua dini yake, yeye ni rafiki yangu, nataka kujua na kufahamu, lakini wakati nasoma nasema hii ni ngumu. Injili inasema hii, Quran inasema hii, ni tofauti. Hii clearly inasema ni mwana ya Mungu alikufa. He said sio mwana ya Mungu, hajakufa msalabani.
Point of correction. Ukisoma Qurani, if you read the Quran, hauhitaji kusoma Injili because Quran inakaa kama supermarket. Unajua supermarket? It contains everything there. Yani kila kitu iko. Ndani ya Qurani kuna Injili. Ndani ya Quran kuna Taurati. Ndani ya Quran kuna Zaburi. Wewe ndio unasema Na ndio na subiri kwanza.
Lakini tafsiri hasemi hiyo. Tafsiri hasemi hiyo.
Subiri kwanza. Na mimi sitaki kutoa nje kwa yale tunayozungumzia. Mimi nimeuliza ni dhambi gani unabatizwa uondolewe na ni dhambi gani Yesu alikuja kufia msalabani. Hizi maswali nauliza ili kidogo uweze kuzingatia na kuweza kuwa na homework ya kufanya hapo hapo bila kutoka nje ya kile tunachozungumzia na kuongezea lingine pale. Wagalatia 6:5. Galatians chapter 6 verse 5. Hiyo ni nyingine na kuongezea.
Usijali kuhusu mambo ya Paul, ulisema.
Hapo hapo teremka chini, asahau wewe.
Haya.
Siogopi mimi.
Wagalatia wanatuandama sana. Wagalatia 6:5 inasema, maana
Hebu sikiliza hiyo nayo. Ndio Paulo anasema maana kila mtu
kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
anabeba dhambi yake mwenyewe. Sasa another question inatoka tu katika hii tunazungumzia bado mambo ya kifo cha Yesu. Sijatoka mimi, I'm still there.
Sema hiyo Galatians 3.
Galatia, ukumbe ulikuwa hata usikizi, ulikuwa sokoni.
Sema.
Chapter 5 verse 6.
Najua kaka.
Chapter verse 5, yeah.
Chapter 6 verse 5 inasema kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe.
6:5.
Oh, niko 5.
Inasema
Nita respond.
kila mtu atabeba dhambi yake mwenyewe. Na ile nyingine watu wanabatizwa na yeye amebatizwa ni mmoja wao ili aondolewe dhambi. Na tatu wanasema Yesu alikufia dhambi zao msalabani. Sasa question inaibuka hapa kwetu sisi Waislamu. Tunahitaji kufahamu hao wanataka kuokoka waende kanisani. Swali linaibuka hapa, ni dhambi gani unabeba mwenyewe? Ni dhambi gani Yesu alikubebea? Na ni dhambi gani unabatizwa uondolewe? Tueleze mzungu, nyinyi ndio mliandika hiyo kitabu.
Niulize mara nyingine kwa
I'm asking. Kwanza, which sins did Jesus carry on the cross? Which sins are you baptized ndio uondolewe? Which sins you will carry on yourself?
So nasema hii tena, usijali. So Galatians 6, Paul anasema, bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. If anyone thinks that he is something, he is nothing but deceives himself. Let each one test his own work, then his reason to boast will be in himself, for each will have his own load to bear. Inasema, basically, you will stand before God on your own. Umenipata? Siwezi kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa niaba yake na wewe hawezi kwa niaba yangu. Inasema hiyo tu. You will stand before God on your own. Okay? So usijali, si kama ni dhambi tulioshwa kutoka dhambi katika baptism ya John na katika msalabani na katika nini. Si kama hii. Ukisoma Galatians yote utashika. Okay? Nasema hii mambo ya Yesu alikufa msalabani, kila mtu tunajua. Sema mimi naiba hii pikipiki. Sema naiba pikipiki na nitaua mtu. Ni kweli? Nikienda mbele ya mwamuzi, mwamuzi atasema nini? Akisema, oh, nimeona tuko na pictures, ulifanya hii yote. Nikisema pole sana, nimefanya mambo mingi vizuri sana, nimeomba, nimewasaidia watu, nimefanya hiyo, nimefanya hiyo, nimefanya hiyo. Kama yeye ni haki, atasema ni nzuri, umefanya mambo mingi vizuri, lakini wewe enda prison. Ni sawa. Ni kweli. Mimi nihubiri ndani ya prison kwa miaka mingi kabla nilikuja hapa, hata hapa nilihubiri ndani ya prison. Kama ukienda mbele ya mwamuzi haki, ni lazima kulipa kama utaua mtu. Ni kweli? Ni kweli. So pia Mwenyezi Mungu ni haki, ni mtakatifu, na ni lazima sisi tunalipa. Mimi nasema hiyo malipo ni Nabii Isa, ni damu yake. Si so mimi naweza kwenda na naendelea kwa dhambi. Hii ni watu wa Kristo wanakunywa pombe, wanaishi maishi mbaya. Wao si watu wa Kristo kweli. Okay? Mimi sita defend kila mtu, mimi naamini Injili. Kama mimi ni Mkristo ukweli, Mwenyezi Mungu amenichukua kutoka dhambi zangu kwa sababu Yesu alikufa. Unajua Ibrahim, wakati Ibrahim alikufa, sura 33 ama 37, sikumbuki vizuri sana, wakati alikuwa karibu kuua mtu, mtoto, aliua, alichinja nini? And Allah alisema, he ransomed him with a momentous sacrifice. Nani alikufa? Si Isaac ama Ismail, depends on what you say. It was, nani? It was a sacrifice. Hii ni ishara, hii ni picture, kwa sababu Nabii Isa atakuja. Mwana ya Mungu atakuja. Hata Yahya alisema alikuja. Yeye ni kondoo, atachukua the sins of the whole world. So even this was a picture because sisi hatuwezi kulipa. Umenipata? Mimi sisemi najua kila kitu. Mimi sijui kila kitu. Lakini najua, naamini Injili. Na neno la Mungu, neno la Nabii Isa alisema mimi ni njia na ukweli. Kwa kumaliza, let me read this one verse. No, sitasoma hii. John 8:54. Jesus answered, If I glorify myself, my glory is nothing. Nabii Isa alisema hii. It is my Father who glorifies me, of whom you say he is your God. Yesu alisema hii. So wewe unahitaji kubishana na Nabii Isa, mimi sitaki. Yeah, najua. Akisema Mwenyezi Mungu ni babangu, mimi nitasema nini? Oh, no, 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 si ukweli. Kwa nini? Why would I disagree with Nabii Isa akisema hiyo? Akisema nitachukua dhambi ya watu wote, kwa nini nitabishana na yeye? Si kwa sababu mimi nampenda, lakini najua nikisema ukweli, watu wa Kristo, sisi tuko na kitabu inaitwa the Bible. Ina contain the Torah, ina contain the Zabur, ina contain the Injil. Na kitabu chetu haisemi kitabu kingine itakuja. Lakini watu wa Islam uko na kitabu inasema Allah alituma kitabu kingine, na wewe unahitaji kuamini. Huwezi kuisema kama yeye alisema kitabu chochote iko ndani ya Quran. Huwezi kusema Surah 5 says, and in their footsteps we sent Jesus, Surah 5 ayah 46, confirming the law that had come before him. We sent him with the gospel, therein was guidance. And let the people of the gospel judge by what Allah hath revealed therein. So haisemi the gospel na Quran ni the same. Inasema very clearly ni tofauti. Umenipata?
Hiyo ni moja tu umesoma. Mimi nataka nikusindikize na moja pale, Qur'ani 2:121. Hebu nione Wakristo wangapi wako hapa. Abarikiwa sana. Hebu nisalimie ndugu yangu. Kuja leo tuko paka na pasta mzungu hapa. Bado. Hebu karibu kidogo, karibu pia na wewe ndugu yangu. Karibu, nenda uvunje goti pale mzee wangu, tukimalizana na mzungu hapa ni dakika kidogo tu.
Njoo. Karibu sana.
Alafu dakika kidogo sana. Mkaribishe mgeni mheshimiwa.
Asisimame mtu bana.
Huyu ndiye mgeni mheshimiwa kwetu.
Karibu.
Kwa Kikuyu tunasema Mugathe, Mugathe, mheshimiwa Mugathe. Haya, soma andiko.
Haya, 2:21.
Anasema kwamba wao watu wa Injili wanaambiwa wahukumiwe kwa Injili, kumaanisha Injili iko kando na haiwezi kuwa ati hizo vitabu vyote viko katika Qur'ani ama viko same na Qur'ani.
Anaondoka mgeni.
They are not the same according to him, kulingana na verse moja ambayo amesoma. Sasa sikiliza hii verse 2:121.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mzee anakimbia haraka, teremka chini, na ndiye alikuwa Mkristo peke yake hapa. Teremka chini.
Wale katika ahli kitab,
Wale katika ahlul kitabu, yani wale tuliowapa kitabu, walipewa, kuna kitabu kinaitwa Taurati, anakubali.
Torati, Injili
Quran Suratul Baqara verse 121. Tuliowapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi.
na Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo,
If you read those books the way you are supposed to read Torah, Injil and Zaburi.
wakasoma kama ipasavyo kukisoma,
Wakisoma vile inavyopasa kusoma hizo vitabu
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila kuharibu haribu. Matatizo nyinyi wazungu mnaharibu haribu vitabu. Teremka chini,
wala kutoa hili na kutia lile.
wala kutoa hili na kutia lile.
Hao huiamini hii Qur'ani,
Wao hawanaga shida. Wale, I'm one of them. I was a Christian because I read those Torah, Injil, Zabur the way they are supposed to be read. That's why I have become a Muslim. Teremka chini,
wao huiamini hii Qur'ani,
kwa sababu ukisoma hizo vitabu vile inafaa, hakuna mahala ya kukimbilia. Lazima utaamini Qur'ani
wakasilimu.
kama mimi, kwa sababu nilisoma hizo vitabu vizuri, nikaamini Qur'ani, nikasilimu, kwa sababu hiyo kifo ya Yesu unayosema in the Bible sio kitu ya kutegemea. There is a question here. John chapter 3 verse 14. I have a question from that verse. 3:14 Yohana.
3:14 hii hapa inasema,
Nataka utueleze ilikuwa inamaanisha nini? What did Jesus means? Alikuwa anamaanisha nini alipoongea haya maneno? Teremka chini.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani,
Yesu anasema kama vile Musa alivyoinua yule joka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu
vivyo hivyo mwana wa Adamu.
hana budi kuinuliwa.
Yani kama vile Musa, the same way vile Musa aliinua nyoka jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Swali tunauliza, Musa aliinua joka vipi na mwana wa Adamu atainuliwa vipi? Hiyo ndio question yangu ya mwisho, ni kuruhusu uende ukaangalia watoto.
So hii imetoka Numbers. Musa aliinua hiyo inaitwa nyoka.
Yeah.
Ila aliinua nyoka kwa nini? Kwa nini alifanya hiyo? Kwa sababu kila mtu wa Israel wali inaitwa uma. They were bit by snakes. Kwa nini? Wali, what is the word? Lalamika. Walilalamika. They were complaining. So Allah, God, Allah, Allah ni neno, ni name, jina. Ukisema Allah, ukienda Arabia, even the Christians, Allah, usijali, hii ni lugha. Musa, he lift this, and then kila mtu wakati walitazama, waliponya. Okay? Hii ni hadithi. So Yesu said, kama Musa aliinua hiyo nyoka, kama the Son of Man will be lifted up. When he's lifted up, whoever looks to him. So kama na ilisema usijali kuhusu, ukiendelea kusoma utaona anaongea kuhusu nini. Wakati alikaa kwa msalabani alikufa, kila mtu akiangalia watapata msamaha. Anasema hiyo ni rahisi ukisoma. Hii ya mwisho nasema hii. Kwanza najua wewe namcheka kidogo amepotea. Ametoka dini ya Wakristo. Mimi naamini dini ya na Jesus is the truth. Sitakaa hapa kama sijaamini hii, na yeye anaamini njia ya Islam ni ukweli. Yeye anaamini hiyo. But mimi niko na marafiki mingi wametoka Islam kutoka kabila wa Borana, hata katika kabila ya Somali, ya Meru. Kuna watu kutoka kila kabila. Niko na marafiki walikuwa Kristo, walitoka dini wa Kristo. Marafiki zangu kutoka, nilikuwa ministry na wao. So kila dini tuko na watu wanatoka. Ni kweli. Lakini kazi ya kila mtu, hata wa mzee, usisema mimi ni Somali, so mimi ni Muslim. Mimi ni Borana, so mimi ni Muslim. Ni kazi yako kusoma. Mimi sisemi mimi ni Kristo kwani mimi ni mzungu. Mimi whatever. Mimi sijali, ni kazi ya kila mtu kusoma. Okay, Injili inasema, Torati inasema na Quran inasema. Ngoja.
Hapo hapo
Hata ngoja kidogo, nitamaliza kweli bana. Hata unajua Yasir Qadhi. Mimi napenda Yasir Qadhi. Yeye ni teacher, napenda kumsikiliza. Yeye anajua Quran na tafsir na Sunna na hadith kabisa. Yeye ni mtu mzuri, nampenda. So mimi nataka kujua, so nasoma. Lakini mimi nakuchallenge. Ni kazi yako kusoma. Hii sai tunaongea kuhusu mambo ya eternity. Si mambo ya imans kukula na mambo ya kazi. Sisi tunaongea kuhusu mambo ya eternity. Tunahitaji kusoma nini ni ukweli. Hii mimi nasoma, nataka kujua. Mimi naamini nimepata ukweli na yeye anaamini, lakini wewe kuna kazi. Lakini usisikilize mchungaji pekee, watu wa Kristo, usiende kanisa na kaa hapa ni type yangu, naenda kanisa, nimesikia mchungaji alisema kila kitu mchungaji sema, hii ni ukweli. Usifanye hiyo. Kama unafanya hiyo, wewe si Mkristo ukweli. Tunahitaji kufuata Yesu.
kuelewa.
Na watu wa Islam pia, usisome mambo ya Sheikh pekee, soma Injili. Umenipata? Hii ni fair.
Unatupoteza na maneno yako mengi, but umesema ukweli.
Sema
Hiyo umesema ni ukweli. Umesema watu wasome, sio mtu anasema mimi ni Muislamu na hajui Uislamu, ama mimi ni Mkristo na hajui Kristo. That is good. Lakini hiyo sio swali yangu. Swali langu umenipoteza. Mimi swali nauliza, mimi nimeuliza kwa nini? Yaani maandiko yamesema kama vile Musa alivyoinua yule joka jangwani. Nikauliza aliinuliwa kwa nini yule joka kwa jangwani, na mwana wa Adamu atainuliwa vipi? Wewe umetaja tu sababu ya Musa kuinua yule joka jangwani, lakini kuinuliwa kwa mwana wa Adamu hukutaja. Hapo hapo nauliza, ni nyoka wa kweli? Is it yani real snake? Ni nyoka wa kweli Musa aliinua kule jangwani, ama alikuwa ni nyoka duplicate? Na ikiwa ni nyoka duplicate, nauliza hivi, Yesu atakayeinuliwa ni Yesu wa kweli ama ni duplicate? Ikiwa ni sawasawa na nyoka wa Musa.
Nitajibu haraka sana. Nakupenda, lakini hii swali ni neno ni mjanja kidogo. Kama ni replicate, ukisoma Injili utapata. Yesu alikuwa Yesu wakati alikufa msalabani. Okay? Hiyo mambo ya Musa, soma, nafikiri Numbers chapter 26. Ukisoma utaona 21 verse that. Karibu hiyo Numbers. Ukisoma utaona people walikuwa karibu kukufa. Musa alisema ukiangalia utapata healing. Yesu is saying hii ni ishara tu. He's saying this is a picture. We unajua wakati una hear stories, usihitaji kuweka kila kitu exactly. Yesu si nyoka, whatever it is. Yesu ni mtu. Yesu alisema mimi ni mwana ya Mungu. So mimi nasema hii ya kumaliza. Yesu sijali. Yesu najua. So nasema hii, ukisoma Injili unasema utapata mambo mingi ni tofauti kuliko Quran. Na mambo mingi ni the same, but mambo mingi ni tofauti. So ni kazi yetu kusoma. Okay, Yesu alisema yeye ni mwana ya Mungu. So hii kitabu imeharibika ama ni ukweli? Wakati unasoma Quran, nasema hii, huwezi kupata sura moja ama aya moja, huwezi. Akileta nitakubali. Wakati inasema Injil imeharibika, hakuna. Ni baadaye, ni hadith kidogo na nini na nini, huwezi kupata. Hata kusema ukweli, sitaki muda, huwezi kupata aya moja wakati inasema ni lazima kufanya maombi mara tano. Salat kama hii imetoka hadith. Si, haisemi this time, this time, this time. Nasema sisi zote tuko na mambo, akisema ukweli anajua. So, sisi zote tuko na mambo kusoma, kusema nini ni ukweli. Wacha nisome, wacha nitafute ukweli kutoka moyo. Ni nzuri kusikiliza mwalimu, mimi ni mwalimu, lakini mimi sijui kila kitu. Mimi nawaambia watu soma Injil bila goggles ya Islam, na mimi nataka kusoma Quran bila goggles ya Christianity. Sema nini ni ukweli, wacha nione. Naamini Mungu ni Mungu, atatuonyesha njia. Mimi naamini Yesu ni ukweli na njia na uzima. Mimi naamini alisema, sitabishana na yeye.
Sawa, sisi tunashukuru. Kuna pointi mbili nataka pia nikusafirishe nazo. Umesema ndani ya Qur'ani hauwezi kupata aya moja inasema hizo vitabu ama Injili, Zaburi imeharibika ama iko na mambo yameharibika. Mimi nakupa 5:45 Qur'ani.
5:45 Almaida hii hapa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qur'ani ndio inasema nini?
45 hii hapa inasema 48
Aha. Aha, 48.
inasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Aha. Suratul Maida 5 verse 48.
Ya.
Tumekuteremshia kitabu. Hii Qur'ani imekuja kubainisha haki. Chapter verse 48. Ina maana kabla Qur'ani ije, haki ilikuwa imepotea. Ilikuwa hakuna haki. Imekuja kubainisha haki. Ehe.
Inakuja kubainisha haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Ndio ambayo Qur'ani inahakikisha. Anacheka, amepata point.
Inahakikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Ehe.
Na kuvihukumia
Na Qur'ani imekuja na hukumu, inahukumia vitabu vya kabla yake.
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Kumbe katika vitabu vya kabla yake ambazo tunakubaliana ni Injili, Zaburi na Taurati, hizo ndizo vitabu za kabla ya Qur'ani. Qur'ani inakuja kuzihukumu kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika. Kumaanisha Qur'ani ishasema vitabu vya kabla yake kuna mambo yamefanya nini na kuna mambo yamefanya nini.
Yameharibiwa, yamesalimika.
Hiyo pointi mzungu apate, alikuwa akisema hakuna. Ya pili akasema, subiri, nimesema ni pointi ni mbili. Ya pili mzungu akatuambia kwamba ndani ya Qur'ani hakuna mahala inasema usali mara ngapi. Mumemsikia huyu mzungu amedadia dadia Qur'ani, anasema ndani ya Qur'ani hakuna mahala inasema usali mara tano. Hebu sikiza hiyo 24:36 Qur'ani,
24:36 Qur'ani
24:36 Qur'ani.
36 inasema bismillahir rahmanir rahim, waonekane kwa kuswali,
Ndiyo Waislamu waonekane kwa kusali,
waonekane kwa kusali
Waislamu waonekane kwa kusali.
nyakati tano katika nyumba, nyakati tano.
Ati takbiri.
Allahu akbar.
Huyo anapoteza wabolana wale hawajui kitu na huko Bobisa Turubi huko, lakini sio hapa Isiolo. Teremka chini,
Inazidi na kusema nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe
ndio nyakati tano Waislamu waonekane wakisali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo litajwe jina lake,
na humo katika hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu.
yani misikitini.
Wapi? Kwa hivyo tumeambiwa tusali nyakati ngapi?
Tano.
Hiyo ya mzungu hakuna. Hebu kidogo Abdulkadiri, tutarudi kwako. Tutarudi kwako. Hebu kidogo najua ni rafiki yako.
Huyu tulipelekana naye mbio hapa hivi, unakumbuka? Ah. Lakini ni mtu mzuri inshallah. Tufanyeni dua atakuwa Muislamu. Unaona anakaribia karibia. Hata wakati tulikuwa naye juzi mpaka tulizungumza kwa lugha ya Kihibri, unakumbuka? Tulizungumza lugha ya Kihibri akasema mimi nataka kuwa Muislamu huyu. Na inshallah atakuwa Muislamu. Sasa hawa wageni wetu wametutembelea na mimi nimewaita kwa sababu mara nyingi sana nikipita hapa watu wanasema Abdulkadir, wapi ile watu wetu, kwa sababu Isiolo imekaa bila mihadhara zaidi ya miaka 5. Kwa hivyo inshallah taala tuungane pamoja na tukaenda nyumbani tuelezane nyumbani kwamba kuna mihadhara itafanyika na tunataka kufanya kiwanja iwe ni kiwanja ya mihadhara, turudi kama kawaida yetu zamani. Wangapi wako tayari inshallah? Takbir. Tutawalika pia wahadhiri wengi sana hapa, itakuwa inaendelea dawa kwa sababu imesimamishwa miaka nyingi sana. Kwa hivyo inshallah mimi nitakuwa na wenzangu na mimi ndio nimewaita waje watufanyie sisi fikra ya dini na kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri watakuwa na sisi kwa muda ya wiki nzima. Kwa hivyo inshallah taala tuwaunge mkono, tukaenda nyumbani kesho tukuje kwa wingi, na pia wewe utapatiwa nafasi yake kesho. Kesho ukuje
Hakuna mtu atasubiri, wacha niende sahi.
utapata nafasi yako na sasa time bado.
Mambo ya Torati
Nafasi yako iko. Kesho utakuja kwanza masaa mzima ukuje pia na wenzako.
sawa, lakini sawa, lakini si kusema sitamaliza. Okay, sawa,
Usiende wewe, kaa kaa kaa, bado sijamaliza.
nasema wacha niulize